Bado tuko hapa heka heka katika mtaa huu Murieti jijini Arusha. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, na taarifa ambayo bado tunaendelea kuiangazia ni ya kukamatwa na kuuawa kwa mtu anadaiwa kwamba anafahamika kwa jina la AKA Teleza, ambaye alikuwa akiwaingilia kina mama kuwabaka pia na watoto wa kike. Sasa katika tukio hilo ambalo wananchi wanasema kwamba wana uhakika ni mwenyewe kwa sababu walimkuta na vifaa vyake vya kazi ikiwemo mafuta, lakini pia kuna mtu ambaye aliwahi kupambana naye akawa amemjeruhi kwenye bega upande wa kushoto. Alipoiona alama hiyo pia aliwathibitishia kwamba huenda kwamba huyo ndiye Teleza haswa. Tumepata nafasi ya kutafuta sehemu anayokaa, maana tumeambiwa kwamba ni mtu anayekaa mtaa huu huu. Tumefika hapo na kuiona nyumba ambapo amepanga, lakini pia mpangaji alikuwepo katika eneo hili anaeleza kwamba alikuwa ni mtu wa namna gani, alikuwa na muonekano gani. Je, ndiye Teleza ama siye Teleza? Hilo litabainishwa na jeshi la polisi, lakini hadi hivi sasa taarifa tulionayo, huyo bwana ameuawa na alikuwa akijishughulisha na masuala ya utalii.
Mke wake alikuwepo na mtoto mdogo kama miaka 5 hivi.
Mm. Sasa ameenda wapi mke wake na tumeona hapa hata hayupo kabisa.
Alisema kwamba mke wake amemkimbia, wameachana. Mke wake karudi da,
Mm. Mm.
yeye ndo akabaki hapo mwenyewe.
Na labda huwa anatokaga usiku.
Alikuwa na mtoto wa kike au wa kiume?
Huyo baba mwisho angegena akaniambia na watoto watatu, wawili wa kiume na huyu wa kike mdogo. Ni mweupe, mfupi mfupi, mnene, alafu ana upara.
Yukoje? Mm. Mm.
Mlikuwa mnaishi naye hapa uwani, maisha yalikuwaje akiwa nyumbani?
Na
Anakaa hapa nje mnaongea?
Alikuwa na shida kweli na majirani zake. Alikuwa tu yuko vizuri.
Alikuwa anafanya labda kazi gani nyinyi mlivyo?
Alikuwa anafanya kazi tuazi.
Mm.
Na gari alikuwa analeta na paki hapo nje.
Mm. Kuna siku labda mnaona anaondoka usiku usiku labda kurudi labda asubuhi au nini?
Ni hapa uwani mlikuwa mnamfahamu kwa jina gani?
Tulikuwa tunamtaka Msomali. Msomali.
Msomali.
Majina yako.
Kamili, sio ubatizo.
Ina play eh? Karibu karibu.
Jina langu ni Muzna Mtonga, ni mkazi wa Murieti, mtaa wa Murieti. Leo saa 9 usiku jirani yangu ameingiliwa na Teleza. Alivyoingiwa na huyo Teleza, alivyoingia aliingia chumba cha watoto. Kuingia chumba cha watoto akamwambia mkipiga kelele na kuchoma bisibisi.
Sauti.
Basi watoto wakapiga katika ile kuingia yule Teleza ameacha malapa, maebo, ameacha na kofia. Ndio aliyoiacha hapo. Akamwambia mtoto vua nguo. Mtoto ikabidi akamwambia sawa, lakini mtoto alipiga kelele. Baada ya wazazi wake kusikia, Teleza alikimbilia upande wa pili akiwa na amevaa bukta ya rangi ya bluu bahari, huku juu akiwa yuko wazi. Hili tatizo kwa kweli la muda mrefu, ametufanya Teleza hatulali, yani hatuna amani kwa kweli. Kuna kipindi alikamatwa, lakini akawa tukaamua ametoka kwa sababu hakutolewa ushahidi, kama kuna mtu alienda akasema kama kuna ushahidi. Kwa hiyo sasa naona amerudi tena kwa awamu ya pili. Nilibaba hivi jirefu jeupe, leo ndo tumeliona live.
Likoje? Hebu tueleze kidogo picha namna lilivyo.
Mrefu, mweupe, mnene kidogo. Sasa hivi tutakuwa tuna amani kwa kweli. Sio siri, manake watoto wetu wa kike walikuwa wanapata tabu. Yaani hata kutoka saa 1 unashindwa, manake hata huelewi. Mimi mwenyewe nishawahi kugongewa mara 3 kwangu bila kumuona, lakini ikiwa mida saa 2:30, saa 3 ndo anakujaga kugonga.
Adha mliokuwa mnaipata kutokana na fununu za uwepo wa huyu jamaa ni nini?
Adha ndo ile kusema hatuna amani na watoto wetu wa kike. Manake hawakai kwa furaha, hawakai kwa amani. Kila usiku ukifika tu hawalali. Ndio hilo jambo linalotukera hasa hasa, ndio adha ambayo tulikuwa tunaipata.
Cecilia Modest Ndamalia.
Hebu tueleze kisa kilikuwaje?
Mimi kisa nilikuwa muda saa 9 kama na robo hivi, nikasikia ukunga, mtu anasema mwizi. Sisi tukajua labda ni sungusungu wako kazini. Nikapigia jirani simu nikamwambia vipi, kuna nini? Akaniambia kuna jirani kaingiliwa na kibaka. Basi nikatoka tukafika kwenye tukio ambalo ndo hapo. Tukaambiwa mtu ameingia mpaka ndani. Mtoto ndo akawa anatoa maelezo kwamba alishangaa tu mtu kamsimamia kitandani, akaambia ukipiga kelele nitakupiga kisu. Sasa tukashangaa kama ni mwizi, mbona asingechukua vitu vilivyoko hapo sebleni? Basi tukajua kwamba alikuwa labda sio kibaka, lakini sasa tukujua kwamba ndio hiyo Teleza au ndio nani.
Basi msichana akasema alipambana naye, alipopiga ukunga mara kwanza akamtolea kama kisu, akamwambia ukipiga kelele nitakuchoma kisu. Basi bahati nzuri alipopiga tena ukunga ndo wazazi wake wakanyanyuka wakatoka. Na wa majirani tukaamka tukaja kwenye tukio. Kwa hiyo tukakuta ameacha eboebo zake hapo na kofia ambayo iko nasikia iko huko ndani. Kwa hiyo tumekaa hapo mpaka muda wa saa 10 kasoro tukaenda kulala. Baada ya muda tukasikia tena ukunga mwingine mtaa chini huko. Ndio ilichotokea.
Huyu Teleza ni nani hasa?
Yaani Teleza kwa kweli hatuwezi kumjua ni nani, kwa sababu siye kumuona kwa sura. Ni kwamba ni mtu tu anaambiwa kwamba anakuja akiwa amejipaka mafuta. Kwa hiyo hilo jina Teleza ni kwamba ni ile kujipaka mafuta, kwa hiyo anavyoteleza ndio maana akaitwa Teleza, lakini kwa kumuona siye kumuona.
Labda baada ya kusikia kama ameuawa, amekamatwa, matumaini yenu ni yapi kama wananchi?
Yaani si matumaini yetu, hatujaamini kama amekufa. Tunataka hata tumuone kwa sura kwamba ndio yeye kweli. Hatujaamini kama ndio yeye kweli ameuliwa au la. Ila.